Si unajua tena lazima kijana kwamba asimamie mambo yake, matakwa yake nao anayohitaji, kwa hiyo lazima kidogo watu wapotee kidogo.
Zinho.
Usually ni kweli kwa sababu kijana alitaka aboreshewe mkataba wake. Kwanza ile hela kusainiwa apewe kabisa na kabidhiwe sawa na kiwango, lakini huwezi mtu ukamua kiwango chake kusema kwamba hatumtaki timu hii. Mchezaji mzuri na timu nyingi zinahitaji sana huduma yule kijana, na ukiangalia kama kawaida vipi?
Kama kawa.
Shwari tu alhamdulillah.
Umepotea sana mwanangu Rozinho.
Sijua tena mizunguko na nini na mambo life, lazima tupotee kidogo ubize.
Au mnaenda kufanya kikao ya mwenzenu, mbona amekaa nje muda mrefu?
Si unajua tena lazima kijana kwamba asimamie mambo yake, matakwa yake nao anayohitaji, kwa hiyo lazima kidogo watu wapotee kidogo.
Mpaka mama akasema hii vipi, inakuwaje? Mbona mwanangu hapati stahiki zake?
Ukiangalia kinamna moja au nyingine lazima mtu apate stahiki. Ukiangalia ile ni kazi yake, na mtu kama ni kazi yake lazima ifanye kwa ufasaha na alinde kipato chake kama inavyohitajika. Kwa hiyo lazima mama naye kutokana uchungu wa mwana au nini, uchungu wa mwana ujuae mama, that's why anamlinda mwanae ili baada yake kesho yake aijenge vizuri na aweze kufanikiwa.
Nasikia mmeingia makubaliano bwana, wewe kama mdogo wako ulimsindikiza pia, mkaingia makubaliano na Yanga African kuhusu mkataba urekebishwe. Mnamaliza miezi 6 lakini mpewe hela yenu kabisa ya miaka 2 ambayo mnaenda kusaini. Hii ipoje kama kaka Feisal, kama Rozinho?
Usually ni kweli kwa sababu kijana alitaka aboreshewe mkataba wake kwa sababu kuna vipengele ambavyo vilikuwa vinabana upande wake, na ukiangalia kulikuwa na ili sekeseke la hii miezi miwili ambayo ilimfanya kijana wetu arudi nyumbani huku achukue mazoezi na huku sakata linaendelea. Kweli Yanga walikaa wakalifikiria huo, wakaamua kuja na kuongea na sisi. Sasa kinachoendelea kwamba yeye kijana alichotaka yeye kwamba sawa na atarudi, lakini kuna masharti ameweka kwamba atakaposaini huo mkataba ya miaka miwili kuna vipengele vyake navyo anavihitaji vyao kuhusu masuala stahiki yake. Kwanza ile hela kusainiwa apewe kabisa na kabidhiwe, yeye anaweza karudi akaendelea na kucheza na nini na katika squad yake ya Young Africa.
Kwa hiyo GSM bwana, nasikia viongozi wa Yanga walimkataa kabisa Feisal bwana, kama vipi tumue kiwango, lakini GSM akasema hapana, tunamhitaji. Hii ilikuwa vipi? GSM aliwafuata vipi mpaka akaweza kumshawishi kijana akabakia pale pale?
Ukiangalia kijana sawa na kiwango, lakini huwezi mtu ukamua kiwango chake kusema kwamba hatumtaki timu hii, kwa sababu ukiangalia yule ni mchezaji mzuri na timu nyingi zinahitaji sana huduma yule kijana, na ukiangalia kwa namna moja au nyingine ni kijana mwenye talent kubwa. Ukiangalia katika wachezaji hao wa nchi yetu wa Tanzania, yeye tuseme the first, yani kwamba ni mchezaji ambao priority yake ni kubwa sana na ana good talent. Kwa hiyo GSM yeye aliona kitu kutokana na yule mtoto kwamba ana kitu fulani na ameisaidia sana timu yetu ya Young Africa. That's why nataka kumlinda naye maslahi yake, kwa sababu anajua kwamba mambo ya maslahi ya nini ya mpira lazima mtu umlinde. Ile ni ofisi yake na ile ni kazi yake. Kwa hiyo unapodharau mtu kazi yake, na yeye naye atafanyaje? Atoheshimu na yeye nini kuhusu makubaliano. Ndio maana Feisal amesimama katika nini? Katika ile msimamo wake, tunasema istiqama yake amesimamia pale ili kufanyaje kupata hizo stake zake au pesa anayohitaji. Kwa hiyo sasa wale Young Africa au viongozi wao wanaleta ile jazba, na jazba wengine lazima walete. Kwa nini? Watu wengine wanaona kama kitu anachokifanya Feisal ni dharau, lakini anachokifanya Feisal si dharau, ni kitu ambacho nasimamia nini matakwa yake. Wangapi wamependa timu, wameumia na timu, lakini end of the day watu wanakuja kuchangisha michango ya kwenda hospitali. Wachezaji wengi wa zamani tumeona wanachangisha michango ya kwenda hospitali kwa sababu hana pesa. Walicheza mpira mapenzi, lakini sasa hivi ukiangalia mpira ni pesa.
Na mpira watu wameinvest sana katika swala la mpira. Ukiangalia GSM mwenyewe ameweka hela yake kwamba anajua mimi ninapoweka hela yangu itarudi na nitapata faida. Kwa hiyo the same vile vile kwa wachezaji. Nao wao wanacheza, wanatumia jasho lao kupata nini? Kupata faida. Hakuna mchezaji sasa hivi wa kusema kwamba mimi napenda timu sana kuliko kujali maslahi yake. Maslahi atajali, atafanya kazi kama yeye ni mchezaji.
Ndio.
Kwa hiyo sasa wao wale viongozi walipata ile jazba tu wa kuongea kwamba bana huyu mchezaji kama vipi kama anaturingia, lakini kimuonekano zaidi inaonekana kwamba GSM ameona kwamba kijana ana kitu na atatusaidia. Ukiangalia na mashindano makubwa kama haya, alafu kama yule Feisal hivyo hivyo ni mchezaji ambao ana push timu na anafanya timu inafanyaje, inapata matokeo. Umeona? Kwa hiyo sasa GSM ameona kitu kwa yule kijana na ameona anaweza kusaidia. That's why yeye GSM hakusikiliza wazee. Yeye kwa sababu ndo pesa inatoka na yeye ameinvest, anataka afanyaje? Mpira nini yule kijana amrudishe, alafu mambo mengine yaendelee.
Ndio. Kwa hiyo uongozi wa Yanga, baadhi ya viongozi wanaipotosha Yanga.
Haya, ukiangalia kuna katika, unajua katika hizi klabu zetu kuna hii magroups tuseme matabaka. Kuna wandio na kuna wasio. Kuna wengine au ndio ndo hao ambao wanaotaka maendeleo ya timu. Lakini kuna wengine wamo lakini maendeleo ya timu kidogo, lakini maslahi makubwa au maono yao makubwa. Ndio maana sasa shida inakuja kwamba kwenye kama hivyo kwenye makubaliano, kuna wengine anakataa sirudi, lakini wengine anakubali aje. The same katika swala la Morrison, kama unakumbuka. Kuna baadhi ya viongozi wa Yanga, bana huyu aliondoka na kutidhi yake na nini, asirudi huyu. Sijui umeelewa? Lakini kuna wengine wamesema bana arudi Morrison. Wengine wamefurahia, lakini wengine muoni mwao wafanyaje? Afurahi. Kwa hiyo katika uongozi hiyo vipo na katika ubinadamu huo ni upo. Kwa hiyo wao waangalie tu ambition yao ni ipi. Wasiangalie kwamba bana yeye viongozi hao wamemkataa Feisal, lakini wajua huyu mtu ni wa muhimu. The same kama leo ukiangalia Saido alionekana kwamba watu wanasema sijui ni mzee, sijui nini, mambo kibao masiri. Lakini leo hii kaja Simba, wao wengine wanajuta, mashabiki wa Yanga, bora tusingemwachia. Na leo anafanya vizuri, mechi karibia sijui tatu ana goli 6 sijui 5 na anafanya vizuri. Kwa hiyo kile ambacho umekiacha ni kizuri mwenzako. Ukimwacha Feisal, wengine wanamtaka, wanaweza kumchukua baadaye kuja kujuta. Ndio hicho GSM alichokiangalia.
Moja kati ya changamoto katika timu zetu hizi kubwa ni uongozi au kuna makocha wazawa wanaamua kubadilisha mifumo pale uwanjani. Kocha anasema mchezaji huyu atoke, wanamweka mchezaji yule benchi, wanamweka mchezaji mwingine. Hii inakuwa vipi? Amekuja kocha, umeona kocha yeye ana mbinu zake, anajua mchezaji huyu ni mchezeshe hapa, lakini kocha mwingine anatokea anakwambia hapana, huyu anabidi acheze hivi. Hii unaiongelea vipi Lauzinho kama benchi la ufundi, maana ndio uongozi wenyewe mmojawapo kati ya uongozi wa timu?
Ukiangalia hivyo vitu vyote vipo. Kuna watu wana matakwa yao. Kuna wengine wanafuata mifumo, wengine wanafuata nini? Wanafuata kama hivyo kocha anavyotaka. Kocha kweli anaweza akataka mifumo hii hapa. Bana mimi nataka wachezaji fulani wananifiti kwenye mfumo huu. Lakini kuna watu wengine au kocha wasaidizi wa bana tusimweke huyu mweke huyu. Wanaangalia nao wachezaji wao. Na hapo hapo katika uongozi, katika hiyo nini, katika hiyo benchi unakuta sasa kuna matatizo yanakujaje? Yanakuja, kuna viongozi wanataka wachezaji wao wacheze. Umeona? Hiyo nao linakuwa tatizo. Sio, umeelewa? Kwa hiyo sasa unakuta hapo kocha analetwa hapa kwetu kwenye nchi yetu, yani kiukweli kuna majukumu mengine anapangiwa. Yeye alikuja Robertinho kama nilivyosema. Alisema Kibu Dennis ni mchezaji mzuri na napenda nimbadilishe. Unaelewa? Nimbadilishe awe mchezaji nini? Awe mchezaji super kabisa. Lakini ukiangalia sasa hivi Kibu Dennis anaanza benchi kwa sababu gani? Kwamba viongozi na benchi nyingine ya ufundi wana matakwa kwamba mchezaji huyu unamsema ni mzuri, sisi tunataka mwingine acheze. Ndio maana watu walidoubt sana siku zile Chama alipotolewa kufanyiwa sabu, lakini alichokifanya mwalimu ni sahihi, lakini ubingwa ulipatikana nini ushindi ulipatikana, walishinda goli 3-1, lakini huyo Chama alitoka dakika 60 na ngapi. Kwa hiyo kuna muda mfumo anaopanga mwalimu, kuna mchezaji fulani hauendi, anakaa nje, mwingine anamfiti. Kwa hiyo unakuta sasa mwalimu anafundisha kwa wale wachezaji anaowataka. Baadaye ukija kumlaumu mwalimu inakuwa ni kosa, kwa sababu mwalimu kaja, mimi nataka wachezaji wa type hii ili mimi nipate kufanyaje, Nyinyi mnammenekea ambition, mnataka ubingwa, mnataka sijui club bingwa, mnataka sijui ligi, sijui FA. Mimi kwa wachezaji nilivyoangalia hawanifai. Mimi nataka wachezaji wa type hii hii. Sasa wewe unaambiwa bana, wachezaji utakao wakuta ndo hao hao. Sisi hatuna uwezo wa kusajili wachezaji unaowataka wewe. Kwa hiyo katika asilimia za kocha kuletewa watu wanaowataka ni asilimia 40 kukubaliwa kushinda wachezaji anaowakuta. Kwa hiyo unakuta sasa anawatiti wale wale katika mifumo, analazimisha mpaka wale wachezaji waje kuingia kwenye mifumo. Sasa kama mna uvumilivu ndo mtakuja kukuta nini? Kocha anakuja kueleweka. Lakini kama mna uvumilivu ndo unakuta makocha wanafukuzwa. Example kwa huyu Nabi. Nabi anakuja anapewa Yanga. Yanga ilikuwa ni mbovu kabisa.
Ndio.
Lakini alivumilia na akasema nini, vumilieni, acha ili ubingwa nitakosa, lakini nitataka wachezaji wangu ambao unawataka mimi wa type wangu niingize kwenye mifumo. Leo hii Yanga kachukua ubingwa mara moja, msimu huu nao pia yuko juu kileleni na Yanga inacheza mpira mzuri. Kwa hiyo yani mkifuatiliza kocha matakwa anayotaka na mkavumilia, timu inafanya vizuri. Kwa hiyo sasa kuangalia ukiangalia kwenye namna moja au nyingine, yani timu, yani makocha anapangiwa sana kushinda kocha kupanga yeye kitu anachokitaka.
Unadhani hilo ni kuna tatizo wapi mpaka hayo mambo yote yanatokea?
Matatizo hayo ndo kama hivyo nilivyosema, uongozi.
Uongozi.
Uongozi unachangiwa na hicho kwa sababu hebu mruhusini yule nani huyu kocha naye afate nini zile sheria na za mikataba yake, kwamba mimi ndo mpangaji na mimi acha mimi nipange kikosi ninachokijua mimi, kwa sababu mimi ndo ninafundisha timu. Mimi timu ikifungwa mimi mnakuja kunilaumu mimi. Hamumlaumu kocha msaidizi kwa sababu wamefanya sabu hivi na hivi. The same kama mechi na Jwaneng Galaxy na Simba. Watu walishika vichwa na wakalia.
Ndio.
Lakini Darosa alikaa juu. Alipiga simu kwa madai yake na kuhojiwa, na asema mimi nimepiga simu zifanyike sabu hizi, lakini Matola amefanya sabu nyingine tofauti na hizi mimi ninazofanyaje nazozitaka. Na Matola akiulizwa asema bana, benchi la ufundi mimi ambaye nifanye sabu hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kuna misconception hapo mbili zinakuwa ni watu waelewani. Kocha akasema hichi na hichi na timu matokeo wamefunga goli 3. Mnakuja mnalaumu Darosa mnamfukuza. Aliyakuwa kumbe yeye alipanga vitu vingine na vimefanyika vingine. Kwa hiyo yani hicho kitu kipo sana katika hizi timu zetu za Simba na Yanga. Ndio maana unakuta tunapata sana shida kwenye kuendelea na hii nini na timu zetu kutokana na tunawapangia sana makocha. Ndio maana unakuta kocha kaja miezi mingapi kaondoka, kina Zoran Maki wameondoka, na mpanga Mohamed Ouattara au mpange Onyango, ndio hicho.
Lakini Zoran Maki alipewa kabisa kwamba wewe tumia mfumo wako, ndio maana akasema ngoja tutumie tu mifumo yetu tunayoiamini. Ndio maana hata Robertinho alivyokuja ni ngumu sana kumwamini, ndio maana watu wakawa.